Kuna kuwepo mitaani na wale mashehe zuga. Unajua mashehe zuga? Mashehe zuga. Mashehe wamo humo, lakini hawajafikia daraja hiyo ya kusema vika. Mfano kesho ndo dabi, kesho ndo kesho. Yaani huyo mtu kaficha akisema kesho Yanga anakufa au Simba anakufa, kweli. Hata mkiwa mko milioni 1 mnajipanga yule aanguke. Mtu aliopendwa na Mungu hamumwangushi, mtaanguka nyinyi.
Sallu ala Nabi Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alotuamsha salama na akajaza vifua vyetu amani, lakini akatupa nasiha na kikubwa akatuwafikisha pamoja na mawingu na upepo huu wa leo, lakini alhamdulillah tukajikuta tumekusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake tukufu. Tusemeni alhamdulillah, tena alhamdulillah, tupate witiri alhamdulillah. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atulipe haya tulioyafanya hapa leo. Tuseme na amin. Maneno yangu manake ni yale yale aliyosema Ibn al-Asakir, kuabudu sio hoja. Inawezekana ukawa mwepesi wa kuabudu, lakini ikawa umekosa kabuli. Ibada ni kitu kingine na kabuli ni kitu, sio kaburi. Kabuli. Kabuli ni kukubalika kile ulichokifanya, ni kitu kikubwa. Wako wengi wanafanya, lakini Mungu hawakubali walichokifanya, lakini wamefanya. Ibn al-Asakir anasema asallah rubbama Allahu yaftahu laka abwaba al-ibadati wala yaftahu laka abwaba al-qabuli. Inawezekana Mungu akakufungulia milango ya kumwabudu, lakini ikawa bado ameikomea, hajakufungulia milango ya kukubali ibada zako. Mungu atukubalie ibada zetu. Ndio maana tumefundishwa na wazee wetu, ukimaliza kufanya chochote sema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Usiache kusema hivi kila ukimaliza, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta, tukubalie tulioyafanya kwa sababu wewe unasikia na unajua tumefanyaje. Yes. Lakini tusamehe kwa sababu wewe unajua saa nyingine sisi tumekusudia kufanya kuabudu, kumbe tunaharibu. Pia tusamehe. Ndio mtu mmoja akasema, wa in kana istighfaruna yahtaju limithlihi nahnu nastaghfiru, ijapokuwa kuomba msamaha kwetu nako kunatakiwa kuombewe msamaha, lakini sisi tunaendelea kuomba msamaha kwa sababu ile unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Inawezekana ile neno astaghfirullah ni madhambi kwako wewe, kwa sababu unasema astaghfirullah ya uongo.
Mswalie Mtume Muhammad.
Umepita mzigo mbele unasema astaghfirullah, astaghfirullah, lakini ubadilishi macho, unaangalia tu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Istighfari hii ya madhambi ndio sema nahnu nastaghfir, tutaendelea kutaka msamaha. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Maneno sio mengi leo, tumalizie tu kwamba tulichokusudia kukikumbusha na kukitanabahisha leo ni kwamba maisha yetu haya yote tujitahidini kwa kila tunachokifanya tupateni radhi za Mwenyezi Mungu. Nitazameni mimi hilo tangazo tutalisoma baadaye. Kila tunachokifanya tuhakikishe radhi za Mungu ziko wapi? Ziko pale. Hata simu yako hivi unataka kuchati sasa, kumbuka hiki ninachokichati namridhisha Mungu, na nikimaliza kuchati Mungu atanipenda. Ukiona radhi za Mungu haziko hapo na mapenzi ya Mungu hayapo hapo, Tulia. Msalie Mtume Muhammad. Unataka kwenda pahala, kabla hujaenda hivi, hatua yangu hizi Mungu anaziridhia?
Na Mungu anazipenda. Ukiona hazina radhi za Mungu na mapenzi yake, geuka. Una maneno mengi mdomoni unataka kuyasema, yashakujaa hapa, kabla hujayatamka. Je, likitoka neno hili ndani yake lina radhi za Allah na mapenzi yake? Hakuna. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan awil yasmut. Anayemwamini Mungu na siku ya mwisho, akitaka kusema aseme maneno ya kheri. Kama hakuna maneno ya kheri, anyamaze tu, akae kimya. Asukutu ahyabu, kimya kinatisha. Wanasema asukutu ahyabu, nakaa kimya tu futwa. Mara nyingi nawaambia, mimi nishalelewa na watu waliokuishi na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wazee wangu katika miaka 80 niliwahi kukaa naye, hatujawahi kuzungumza nje ya maneno ya taalimi, nje ya maneno ya elimu. Yani maneno yetu mimi tukitaka kuzungumza tunazungumza kwenye vitabu, qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah. Maana yeye yuko pale, mimi niko hapa, yeye ana kitabu chake na mimi na kitabu changu. Au hata kama tunafuatana kwenda msikitini, atanifundisha na mimi namuuliza. Hatujawahi kuzungumza maneno nje ya hayo mwaka mzima, isipokuwa mara mbili tu. Mara ya moja pale kijijini tulipokuwa tukiishi, maji yalikatika na yeye alitoka. Nikasikia kwamba leo bwana anarudi shekhe wangu, na akija nyumbani maji hakuna. Mimi nikaenda kuyatafuta mbali, takriban kilomita 9, nikayaleta, nikajaza nyumba yote. Shekhe akija ndani ya nyumba akute maji yamejaa. Na yeye kumbe alipata habari kwamba nakwenda nyumbani kijijini maji yavaje yamekatika, na akajitayarisha kisaikolojia kuingia nyumba isiyokuwa na maji. Ghafla anakuja maji ndani ya nyumba yamejaa. Hii ndio siku tulizungumza nje ya maneno ya kitabu. Akaniuliza, umepata wapi maji? Nikamwambia nimepata matondoni. Msalimu Mtume Muhammad. Mmenielewa vizuri? Hatukukaa tukazungumza maneno nje ya hayo kipindi kirefu, isipokuwa siku moja ilizuka harufu mbaya ndani ya nyumba alikuwa tukiishi mimi na yeye, ya uvundo, ikawa inaanikiza nyumba nzima, haikaliki. Mimi nikatafuta tafuta mpaka nikajua ni nini. Kumbe kule ndani ya nyumba tulikuwa tunakaa na paka. Kama mnavyojua paka huwa anazaa kisha anahamisha watoto wake kuogopa washiliwe na paka wengine. Alikuja akakuta kuna draw moja ambayo sisi tulikuwa tunaweka vitabu refu, draw za kizamani, akawatia watoto wake. Mimi sijui, nikaja nikalifunga, paka wakawa wako ndani kwa muda mrefu, wakafa, wakaoza mle, harufu ndani ya nyumba. Mimi nikatafuta tafuta nikagundua. Yeye alivyorudi akauliza ilikuwa nini? Nikamwambia harufu ya mtoto wa paka alikufa. Baada ya hapo hatukuzungumza chochote isipokuwa tunazungumza Durarul Bahia, Bulughul Marami, Riyadha Salihina, Riyadha Badia, Umdatu Saliki na vitu vingine. Mswalieni Mtume Muhammad. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Anayetaka kuwa yeye ni muumini siku zote mdomo wake useme maneno ya kheri. Hana maneno ya kheri akae kimya. Mswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo twendeni tukaishi, tutafute nini? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na tupate nini? Mapenzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mzetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata. Mtume amefanyaje? Wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka walal akhiratu khairul laka wala sawfa yu'tika rabbuka. Radhi za Allah. Masahaba wamepata, laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka, Mungu amewaridhia waumini wote waliokupa mkono chini ya mti, masahaba waliokuwa na Mtume Muhammad. Na sisi tupate radhi za Allah, kwa sababu ndio ilikuwa kawaida. Muhammadur Rasulullah Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan wa ridwana, yabtaghuna fadlan wa ridwana.
Nyie ukamswalieni Mtume Muhammad.
Masahaba walikuwa yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan, wakitafuta fadhili za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Na sisi Mungu aende akaturidhie, lakini sio hivi hivi tu Lazima upambane. Maana yake nini? Utangulize nafsi kabla ya mwili. Sallu ala taha habibikum. Umeelewa Saidi? Katika maisha yako tanguliza manufaa ya nafsi yako kabla ya manufaa ya nini? Ya mwili. Mabwana, hivi ukila wali pale inashiba nini? Nafsi, mwili? Sawa sawa. Juisi Nimevaa kizibao na kanzu nyeupe, nimependezesha nini? Kofia ya Kenya nimependezesha nini? Na saa dadangu mmoja kaniletea juzi kutoka Uingereza, nimependezesha nini? Na simu iPhone nimependezesha nini? Je, nafsi yangu ina nini? Na wewe kajiulize, nafsi yako ina simu? Nafsi yako ina singlet nzuri? Nafsi yako ina kiatu kizuri? Lazima utangulize nafsi, mwili uje nyuma. Na hapo kuna taabu. Ukitanguliza nafsi, mwili utakonda, kama vile ukitanguliza mwili, nafsi nayo inakonda. Idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu. Bwana mmoja anasema nafsi ikiwa inatangulizwa basi mwili unaumia, kwa sababu inafika pahala uli huli hu. Kwa nini?
Swalieni Mtume Muhammad.
Vyakula vyote vilivyokuwa pale mbele ni vya nini? Vya haramu. Kwa kuitanguliza nafsi, sasa asili naacha. Kaja mwanamke lakini kaja mwanamume lakini mwili utakonda, lakini nafsi itanenepa. Si mnanielewa vizuri? Sheikh Mursalina ndio hivyo, kutafuta radhi za Mungu na kutafuta mapenzi yake Subhanahu wa Ta'ala. Unakitizama hichi kitu kweli kitakuja katika mwili wangu, lakini nafsi itadhurika hapa, unaachana nacho. Mmenielewa vizuri? Hapa nikikipata hichi mwili utaneemeka, utaona raha, lakini nafsi itaumia, achana nacho, kiache. Hiyo ndio kutaka radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi thumma wallah, mwenye kuiacha dunia kwa ajili ya dunia, Mwenyezi Mungu humpa dunia kwa ajili ya Allah. Mwenye kuidharau dunia kwa ajili ya udunia wake, Mwenyezi Mungu humkabidhi dunia kimungu Mungu. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda nasi. Msalie Mtume Muhammad. Ikatae dunia, Mungu atakupenda. Vikatae vya watu vya ovyo ovyo, Mungu atakupenda. Sawa sawa. Kuna watu wanakaa wanatafuta, mbona mimi sipendi na watu, mbona mimi watu hawanipendi, wenzangu wanampenda. Kosa lako unajua nini? Unampenda yule mtu na vyake. Akitokea yule mtu unataka simu yake, unataka mfuko wake, unataka pesa zake, unataka cheo chake. Yaani akija sasa, mimi yule rafiki yangu sana, kwa sababu anakupa hela. Rafiki yako sana, yeye anakupenda? Nakupendi, kwa sababu mwanadamu yoyote ameumbwa kuchukia kuombwaombwa. Hata akikuchekea, lakini kuna jina anakuita ndani, huyu naye uko kula sana, huyo anakuja. Shehe wangu mmoja anasema hicho kikosi cha mizinga kinakuja. Izhad fi dunya yuhibbu Allah, ikatae dunia akupende mwenye dunia. Wazhad fi ma inda nasi yuhibbaka nnas, vikatae vya watu wakupende wenye vyao. Ukiona mtu anapendwa sana, ujue hawasumbui watu na vitu vyao. Ukimpa atachukua, usipompa akuombe. Na mara nyingi watu hao wanaonekana wamefanikiwa. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Cha mwisho, kaa sikiliza sasa. Hata kama umeinuka hapo, kaa chini, hapo ndipo napataka. Kaa chini, kaa chini. Alafu kama unawaza vitu vingine, sikiliza hii hadithi ya mwisho ndefu. Ndio lengo langu. Nimesema tutafute nini na nini?
Nini na nini? Radhi na mapenzi ya nani? Sasa ukishapata radhi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ndio nini? Nini outcome? Kwa sababu dunia inaanza na material, alafu process, alafu outcome. Unadhani sikusoma? Umeumia. Unaanza na nini? Material. Alafu material unayatia katika process, kisha unapata kitu. Hata hii microphone ulitafuta material yake, then tukaitia katika process ya kuitengeneza tengeneza kwenye mashine na nini, baadaye ikatokea microphone. Sasa material tushayapata haya ya maneno niliyokuambia, nendeni mkatafute radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnatakiwa mkafanye process sasa hivi. Process nini? Mkaishi na maneno hayo. Usiache hapa. Nenda kafanye process ya maneno hayo. Katafute radhi za Mwenyezi Mungu kwa vitendo sasa, baada ya kuwa ushanielewa. Kaache vya haramu, tumia vya halali. Na inawezekana. Dunia imejaa halali tele, haramu ni ndogo. Kabisa kabisa. Nendeni mkatafute vya halali. Outcome. Au output kama wanavyosema wataalamu ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananukuu maneno ya Mungu ambayo ilmu ya hadithi yanaitwa nini? Alhadisul Qudsi. Anasema fa idha ahbabtuhu, mtu nikimpenda, nani asipendi kupendwa na Allah? Mtu nikimpenda, akunu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, na kuwa mimi ndio sikio lake analosikilia mambo yake. Umteti mtu, umsemi, umpangii mipango ya kumwangusha akaanguka, haanguki. Hata mkiwa mko milioni 1 mnajipanga yule aanguke. Mtu aliopendwa na Mungu hamumwangushi, mtaanguka nyinyi.
Sallu ala nabi Muhammad. Bado msalimu Muhammad.
Humwangushi, li'annahu mahbubullah, Mungu anampenda. Anasema mwenyewe akunu sam'ahu alladhi yasma'u, anakuwa ndiyo sikio. Mungu anasema mimi ndio nakuwa sikio la yule mtu kusikilia mambo yake. Hana haja ya simu wala radio call wala nini. Akikaa tu, kitokea tu, anajua huyo adui yangu huyo, hana lolote. Mmenielewa vizuri? Yuko hapa lakini anajua habari za Lindi, kwa sababu anasikia Lindi kuna sema nini huko. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na kuwa mimi Mungu ndo jicho lake analoonea mambo. Yaani ukitokea tu anakuona, kisha kusikia na kisha kuona. Kuna mtu mmoja alificha imani yake, alificha ikawa hajulikani ni muumini au sio muumini, lakini ni muumini kamili. Ikawa anachokisema kinakuwa, anachokataa yeye akiwi. Akisema kesho Imam Jafari ataumwa, anaumwa kweli. Kesho mvua inakuja, inakuja kweli. Kesho sijui nini. Sasa kuna kuwepo mitaani na wale mashehe zuga. Unajua mashehe zuga? Mashehe zuga. Mashehe wamo, lakini hawajafikia daraja hiyo ya kusema vika. Mfano kesho ndo dabi, kesho ndo kesho. Yaani huyo mtu kaficha akisema kesho Yanga anakufa au Simba anakufa kweli. Mnanielewa vizuri? Padogo hapo. Watu wale mashehe zuga wakachukia. Wakasema vipi? Huyu mtu sisi anatuondoshea hapa. Wakapanga mipango ya kumuua kwa sababu anawaangushia biashara yao. Sasa nani atakwenda? Yule mtu anaelewa sana. Akatokea mtu mmoja, sasa mimi naweza. Akachukua bisu lake akaliweka hapa. Akasema Jumapili kesho anamfuata asubuhi yule. Yule lazima nikalie naye. Basi yuko mlangoni hapa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anampigia yule bwana salamu. Akamwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hodi, karibu, lakini bisu lako acha huko huko nje.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kisu acha huko huko.
Wewe ingia, lakini unayo hapa kile kisu kinaitwaje?
Sampuka.
Ukapi yako unacho kisu cha mkunjo, kiwache huko huko, ingia mwenyewe. Alicheka yule mtu, huyu bwana huyu. Akakiacha kisu akaingia. Akamwambia, ndugu yangu, kweli nilikuja vibaya, lakini wewe uko vibaya zaidi. Umelionaje bisu? Akamwambia, mimi nimekuona tangu jana nyinyi mlipopanga kule, sio leo. Sasa angalia kaida binadamu. Akaambia, sikiliza ndugu yangu, tuko mimi na wewe wawili tu, naomba na mimi unipe hizo mbinu, sitouza kodi hiyo. Akaambia sio kodi, vitu viko wazi kwenye msahafu. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Nenda kaifanyie kazi aya, utaona kila kitu. Na mimi nakupeni kodi hiyo leo. Si mnatupenda kodi za ndani? Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu, Mungu atakupenda. Akikupenda Mungu wewe, yakunu sam'ahu alladhi sam'aka alladhi tasma'u bihi, yanakuwa ndio sikio lako. Akikupenda Mwenyezi Mungu, yakunu basaraka alladhi tubsiru bihi. Akasema wayadahu allati yabtishu biha, na ninakuwa ndio mkono wake anaofanyia mambo. Kuna mikono mabruk, kuna mikono yenye baraka, ikijenga inajenga, ikiandika inaandika, ikiita inaita. Wewe unaweza kukaa mchana kutwa unasimamisha gari hazisimami, mwenzio anafanya hivi, haijatoka huko. Siku moja niliwahi kumuuliza Sheikh wangu Sheikh Muhammad Ayubu, Mungu amrahamu. Nikamwambia Sheikh Muhammad, hivi ulivyo, maana kila siku, siku nyingine unakwenda Mnyanjani, siku nyingine unaenda Mwambani, siku nyingine unakwenda Chongolea, si upate gari yako unapanda taxi? Akaambia wewe una wasiwasi gani Walid? Mimi gari za Tanga zote zangu mimi. Nikitaka gari hapa nasimama hapa. Ehe, zinakuja gari sita. Anachagua, mimi leo nitapanda hii. Watu walifikia hapo kwa mapenzi ya Allah. Sisi tumeona vya mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, kila asubuhi vinamshukia yeye. Wewe unasema huyu ana siri gani? Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Nenda katafute radhi za Mungu na mapenzi yake wewe. Usiende kwa mganga, usiende kwa wote. Maana yake nini? Ni kufanya vya halali na kuacha vya haramu tu. Mungu atakupenda. Akikupenda wewe, sikio lako ni Mungu, jicho lako ni nani? Ni Allah, mkono wako wa rijlahu lati yamshi bihi, na mguu wake anaotembelea. Akamaliza mawili ya mwisho, na mimi namalizia hadithi yangu. Fa idha saalani u'tiyannahu, akiniomba chochote akasema u'tiyannahu, kwa nuni ya taukidi, nampa, piga ua. Ndio watu wakiamka hivi, rabbana atina fi, yanakuwa anachoomba chochote anapata. Inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mungu ana waja wake wakitaka na Mungu anataka, la muhala, pale pale. Kajichunguze dua zako unazoomba zinakuwa. Wa idha saalani u'tiyannahu wa idha sta'adha bi u'idhuhu, na akitaka nimlinde namlinda. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Twendeni tukatafute halali zetu, tukatafute, tuepuke haramu zetu, ili tupate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadzal bait yat'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfadna wal muslimin. Allahumma qina iyyahum sharra masaibi dunya waddin. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kaffati muslimin bi rahmatika arhamar rahimin. Ya alima sirri minna la ta'tiki sitr anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughith aghithna wasrif anna su'a. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.